Mtazamaji, mtu mmoja, dereva wa gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata, amejeruhiwa kwa kupigwa risasi kifuani baada ya vurugu kuzuka katika mkutano wa vuguvugu la Linda Mwananchi mjini Nyahururu. Tukio hilo lilitokea muda mfupi baada ya viongozi hao kuanza kuhutubia umati muda mfupi walipotoka kuhudhuria ibada katika kanisa la AIPCA Nyahururu. Baadaye viongozi hao pamoja na waandishi wa habari walilaumu serikali kwa madai ya kuwatuma vijana hao pamoja na maafisa wa polisi waliovalia mavazi ya kiraia kuvuruga mkutano huo. Viongozi hao walimtaka Rais William Ruto kuacha kile walichodai ni juhudi za kuvuruga mikutano yao ya kisiasa kwa kutumia vijana na vyombo vya usalama.
My vehicle was blocked. It was also confiscated by goons. My driver was injured by police. There was a shooting incident where he was shot. He is currently in hospital. He has a bullet lodged in his chest. We are yet to ascertain whether it's a live bullet or a rubber bullet. And he is completely immobilized. It's very unfortunate. We came here in peace. We don't carry anything. We are only talking. We are only discussing. But it's so inhumane that what we get in return is being stoned.
The UDA candidate is at 24%. There is nothing they can do. So they wanted us to come here today, cause mayhem, and then say that they are postponing the elections. We are calling people, young people of Mount Kenya, gather, organize yourselves, and deal with this crooked regime. There is no way we will allow William Ruto to continue harassing people and dividing this nation. You organize police officers in tribes and you send them to places to disorganize people. We will not allow that as a country.